Na unaifuatilia hapa. Leo tumekuja kumtembelea wa kumwita mtoto mdogo Awote Mwakibete. Mkubwa vipi?
Kama kawa ni aje?
Unyama?
Dakika.
Baba, tunaona uko na kinanda. Tu producer umepamba moto nini? Maana si mchezo, tunaona hip hop nyingi sana.
Hamna.
Eh?
So producer nilikuwa najiandaa andaa, si unajua mimi napenda music.
Okay.
So nilikuwa najiandaa andaa na music, lakini mdogo wangu unanioji vipi na hujachana nywele? Hebu chana nywele kwanza.
Ah, ndugu yangu.
Chana nywele.
Zina matuta.
Umpe na mwenzio naye achana. Chana nywele kwanza afu ndo nioji. Unanioji vipi hujachana nywele?
Okay, so ndo unataka kutuambia kwamba mambo yamepamba moto kwenye industry ya muziki kwa upande wako, kwa sababu tunaona keyboard na mara nyingi tulikuwa tunakutembelea lakini hatujui kukuona ukiwa umesogelea hata gitaa. Leo tunaona na motifu hapa.
Okay.
Imekaa vipi kwako?
Mimi kwa upande wangu imekaa poa kwa sababu tumetoa Money Talks na sasa hivi ukiangalia YouTube ina viewers kama 200,000 ndani ya wiki moja.
Okay.
Ina viewers 230,000 ndani ya wiki hii na ni mziki wa hip hop.
Okay.
Sijui unaelewa? Yeah, na naweza nikasema mapokezi yake imepokelewa vizuri na audio yake mpaka inakamilika, wasanii na nini, imegharimu kama milioni 300 na pointi kadhaa hivi.
Okay.
Ile audio peke yake, achana na video. Video ndo tunaenda kwanza kuishoot sasa hivi.
Okay. Okay, so Godlove, mimi nataka kujua kitu kimoja kwa sababu nimejaribu kupitia comment za wadau mbalimbali wanaofuatilia muziki wa hip hop.
Okay.
Wanasema nyimbo imeanza huku wewe unaongea maneno yako wale unaozungumzaga yale.
Yeah. Yeah.
Sasa yale maneno ambayo ulikuwa unazungumzia ambayo ni mithili ya spiritual healer, kwa nini yasingeingizwa labda kwa mfumo wa kuchana labda uchane? Kwa nini ilikuwa vile?
Okay, kwa nini ilikuwa vile? Kwa sababu mimi sio mchanaji, mimi sio rapper, mimi ni motivation speaker, spiritual healer.
Okay.
Mimi ni tajiri, umeelewa? Tajiri huwa hapangiwi nini cha kufanya. Mimi naweza nikatoa nyimbo ambayo mimi si rap, lakini nazungumza na watu wakasikiliza.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu watu wananitambua kwa staili hiyo. Leo nikianza kusema ni rap, sio nifanye nini? No, napenda hip hop na nitaisupport, nitaweka hela kwenye hip hop. Yaani watu sasa hivi wategemee kuwaona wasanii wa hip hop na hip hop yenyewe ikisimama, kwa sababu hip hop ni misingi ya watu real. Yaani ukiona mtu anafanya hip hop, jua ni mtu ambaye yuko smart kichwani, kwa sababu hip hop huwezi ukaimba hizi nyimbo ambazo wanaimba ambazo hazina maadili sasa hivi mtaani. Unakuta watu wanaimba mambo ya hovyo, mambo hayana kichwa wala miguu. Wengine unakuta wanaimba nyimbo wanachanganya na matusi ndani yake, yani ili mradi watu wasikilize. Sasa sisi hip hop sio hiyo. Hip hop ni knowledge, hip hop ni akili, hip hop ni ufahamu. Hip hop, mtu ambaye anafanya hip hop jua kabisa ana akili timamu kichwani, kwa sababu huwezi ukafanya hip hop kama mistari yako ni ya kuungaunga. Yani kama ni muungaungaji, hip hop tu lazima itakuja itakuumbua, kwa sababu kuna zile naweza nikasema kuna live session, unaweza mkakaa, unatakiwa urap sasa kama wewe mwana hip hop, unatakiwa uflow, umchane mtu kama alivyo, umeelewa? Unatakiwa ufanye vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo hip hop, ukiona mtu anasupport hip hop au anasikiliza hip hop, anatizama hip hop, anafanya hip hop, jua kabisa ni mtu ambaye akili yake ina na upeo mkubwa, kwa sababu wajinga wajinga hawawezi kujihusisha na hip hop, kwa sababu hip hop huwa inazungumza mambo halisi yanayotokea na yanayoendelea.
Okay. Okay.
Unaweza kukuta kwenye haya mambo yanayoendelea sasa hivi hip hop wanaweza wakatoa ngoma inahusiana nayo mambo. Kwa hiyo hip hop ni naweza nikasema ni mziki ambao unaweza ukawa unapeleka ujumbe direct, lakini pia hip hop ndio mziki ambao utaimba leo lakini ndani ya miaka 10 20 utasikiliza. Mfano leo unaweza ukasikiliza nyimbo za Ngwea, si ndio? Na ukahisi kama zimetolewa leo. Mfano nakupa mfano kuna nyimbo fulani tushaisikiliza zamani ya Ngwea inaitwa Geto Langu. Ni geto langu tu. Umesoma ile ngoma, ukisikiliza sasa hivi vile vitu ambavyo Ngwea aliviimba kwenye ile Geto Langu ndo mageto ambayo sasa hivi watu wanayo. Kwa hiyo alikuwa mbele ya muda, lakini mtu ambaye anaimba hizi nyimbo za vichakani, hizi za vichochoroni, hizi takataka hizi ambazo mtu anataka trend wiki moja alafu baadaye apotee. Hizi takataka za kurukaruka tu, utakuta watu wanaimba za wanarukaruka ovyo ovyo kama hawana akili nzuri. Hizo mtu anaimba wiki moja ametrend, wiki ya pili takataka. Sasa hip hop unaishi. Umeelewa? Nikimbishi mara ya mwisho kutoa nyimbo naweza nikasema labda si nimemfuatilia nahisi na mwezi uliopita miezi, lakini hakuna mtu ambaye amesikiliza nyimbo zake hapa. Kwa nini? Kwa sababu anaimba vitu vyenye akili. Watu wengi ni wapumbavu, hawasikilizi miziki ya design hiyo. Umeelewa? Kuna Pima Wenge anaimba nyimbo zenye akili nyingi sana.
Lakini hakuna mtu ambaye anakaa anamfuatilia na kuangalia anafanya nini. Lakini akitoka siku ametembea uchi labda, ndo watu wanaanza kumfuatilia. Watu wanapenda mambo ya kipumbavu. Umeelewa? Kuna mabraza kama wakina Rode Eyes, umeelewa? Kama wakina FDQ, wakina Mwana FA nani, wanaimba rap na wanaimba rap yenye mafunzo ndani yake. Lakini hakuna watu wanaozingatia. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi ni wapumbavu. Watu wanataka kwenda na flow. Yaani kitu fulani kikiwa kina trend. Na ukiona msanii ambaye anaenda na trend, yani akiona labda kuna style fulani ya taarabu, yeye ni mwana hip hop. Taarabu imetoka na yeye anaenda anatoa ngoma ya taarabu, jua kabisa ni muungaungaji. Umeelewa? Mtu ameona sijui nani ametrendi, anamtafuta nenda, huyo ni muungaungaji. Sasa waungaungaji hawawezi kukaa kwenye hip hop.
Okay.
Yeah.
So Godlove, project hii ya Money Money, pesa inaongea.
Money talks, money talks.
Ya pesa inaongea kama inavyoelezwa.
Yeah.
Tumeona generation hii ambayo inafanya vizuri ya kisasa zaidi. Kuna wale mabwiji kama kina Black Rhino, waimbaji wakali wa hip hop na wengine kadha kadha ambao umewagusia hapo. Hawa nao vipi? Kwa sababu inaonekana kama umependelea fulani hivi.
Okay, sijapendelea kwa sababu huwezi ukawaweka wasanii 30 kwenye nyimbo moja. Hiyo nyimbo itakuwa ni movie sasa. Umeelewa? Na hata kuwaweka wasanii 10 wa hip hop kwenye nyimbo moja, nimefanya kazi kubwa sana kwa sababu yani namna ya kucheza nao, ucheze na huyu, ucheze na huyu ni kipengele. Na ukiwa hauna hela, ukiwa sio mtu ambaye unafanya kwa upendo, hauwezi. Na ndio maana ukipiga mahesabu nyimbo ambazo zimeshirikisha wasanii 5 mpaka 6 haziwezi kufika 5. Na kama zipo nitajie hata moja hapo, kama kuna moja unaijua.
Okay, so kwenye lile kundi la watu ambao wameshiriki kwenye ile nyimbo ya Pesa Inaongea, tunaona kuna wasanii kutoka kundi la OMG. Lakini katika OMG palikuwa na kina Mr Blue.
G hajawahi kuwa Mr. Blue.
Kuna Salmin Swags,
Okay, Conboi.
Conboi, Young Lunya.
Okay. So labda tutegemee labda kwa siku moja kushirikisha labda weusi katika project nyingine inayofuata, kwa sababu inaonekana kama kuna mwendelezo katika hili.
Hapo hapo, kuna kipindi uliposti na ukasema kwamba unatamani kuinvest kwa my brothers came off Mr. Blue, if you remember hiyo post yako. So unaweza nikaunganisha umefanya investment kwa vijana wa sasa hivi, na tumeona msanii kutoka Mbeya yule dogo umemsupport, yupo, nafikiri CV yake itakuwa ni kubwa sana. Kwenye kuendeleza hili kusupport muziki wa bongo, wa muziki wa hip hop, utamnyanyua kama ulivyoahidi Baisa Babylon Bees akihitaji.
Okay, huwezi ukamnyanyua mtu ambaye haitaki kunyanyuka. Yeah. Yaani huwezi ukaforce au ukamlazimisha mtu kufanya naye kitu ambacho yeye anaweza akawa, kwa sababu mimi nilizungumza na nilikuwa namaanisha. Mimi sio mtu wa kwamba nitasema nitafanya kitu fulani alafu nisifanye. Mimi nikisema natamani kufanya kitu na mtu fulani, ni yeye kama hataki fresh, lakini mimi binafsi nyimbo zake zilikuwa zikinipa hamsha hamsha toka nikiwa mdogo mdogo, yani ile nakuwa, umeelewa? Kuna nyimbo kama Pesa, kuna nyimbo kama Mkoko, kuna nyimbo fulani hivi zile za kuvimba, umeelewa? Niko kijijini huko nasikiliza kama zile Mbuga Saba sijui nini. So ni brother ambaye mfano kama Chidi Benz, Dar es Salaam Stand Up, ana nyimbo nyingi kali, umeelewa? Kwa hiyo nikawa natamani kama nani TID, Mnyama ni mwanangu sana na naongea naye, nikienda Dodoma nakutana naye hivyo, lakini kwenye swala la mziki ni mpaka yeye akubali, alizie kwamba sasa hivi nataka kufanya kazi na nani, na Chief. Na by the way nimefikiria na nimezungumza na mwanasheria wangu, nimemwagiza aende asajili lebo kwa ajili ya kuwa baadhi ya rappers ambao mimi naona kabisa kwamba huyu nikiweka hela tunaondoka.
Okay. Sawa, hapo hapo.
Na sifanyi kwa ajili ya yeye aniingizie pesa, nafanya kwa sababu mimi nakuwa namuelewa. Yaani kwamba huyu nikimweka kwenye lebo yangu tunaondoka. Yaani yuko vizuri. Yaani kwamba hata nikiweka hela yangu anakuwa mimi ananifurahisha. Kwa sababu sasa hivi mimi ninachokihangaikia sio pesa tena, ni furaha, kwa sababu pesa ninajua namna gani ya kuipata. Kwa hiyo vile wanavyokuwa na
Okay.
Kwa maana hiyo unatangaza rasmi kwamba unafungua lebo.
yeah, nafungua lebo, na hiyo lebo sio lebo ya kawaida, ni expensive lebo bro.
Okay.
Okay, sawa.
Hapo hapo ngoja kasema samani. Tukazie hapo hapo kwenye lebo. Umesema kwamba unafungua lebo. Na tunavyojua lebo ni biashara, kwamba unawekeza fedha lakini baada ya muda utapata fedha. Lakini pia hapo hapo unasema kwamba wewe ni tajiri, umeshabobea kwenye vitu vingi, kwa hiyo ni kama unataka kusema kwamba huna shida. Sasa wewe unanufaika vipi na hii lebo? Kuachana na furaha ambayo utaipata kupitia hiyo lebo.
Okay, kutokana na furaha ambayo ukiachana na furaha kuna mambo mengi, kwa sababu leo siwezi nikasema tu Tunakuja kufanya au mimi naweka hela kwako alafu kusiwe kuna chochote zaidi ya furaha, ni uongo. Umeelewa? Kwa hiyo lazima kunakuwa kuna win-win situation. Yaani lazima mimi kuna profit naipata kwenye kuwekeza kwako. Ingawa hiyo profit inaweza ikawa ni ndogo, ila kwa sababu nafanya kwa moyo fresh inaendelea kufanyaje? Kuifanya. Umeelewa hapo? Yeah.
Lakini tumeona biashara ya lebo kwa Tanzania ni kama ina changamoto nyingi. Vijana wanaingia kwa kasi kubwa, ndani ya miezi 6 wanaamua kukimbia, wanataka kulipishwa hela nyingi.
Wanapotea.
Wewe utawezaje kufanya?
Na hapo hapo nafikiri Dennis swali lake limetokana baada ya na nafikiri Ibra aliposti video yako ukiwa unasikiza nyimbo yake Copy and Paste, alionyesha dhahiri ni yake kuomba msaada kwako wewe, akiamini kwamba pengine bilioni 1 kwako ni pesa ndogo sana, ambapo kimsingi
Nimekuelewa. Yeah, ni pesa ya kawaida ya kufanya mbwa waishi vizuri nyumbani.
ungeweza kumlipia. Nafikiri request ya Ibra uliona kama sikosei, na nafikiri hata DM Ibra alikutafuta na kuweza maybe kuzungumza naye. Uliweza kumsaidia Ibra kwa namna yoyote ile hiyo? Lakini pia speak about alichozungumza Dennis hapa kwenye lebo zimekuwa na mikakasi mingi sana, investment mnawekeza, lakini return inapotaka kuja msanii anataka kufanya mambo yake ya kimsingi. So utajibu la kwanza la Ibra, la pili hili hapa la ambalo aliuliza Dennis.
Okay. Umesema lebo imeonekana ni shida. Ni shida kwa sababu uwezi ukawekeza kidogo alafu ukategemea kupata kikubwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi cha kwanza nimetoa maelekezo kwamba nafungua lebo sio kwa sababu ya nataka pesa. Nafungua lebo kwa sababu ya kutaka kusupport hip hop kwanza. Hawa wasanii wa R&B, sijui muziki gani mengine, ila katika muziki ambao siwezi kuwekeza hela yangu ni kwenye muziki wa Singeli. Yaani huo ni uongo, nitakudanganya.
Kwa nini? Kwa nini?
Basi tu, yani ni muziki ambao unaimbwa unavuma ndani ya wiki 3, alafu baada ya hapo umekata. Umeelewa? Kwa hiyo ni muziki ambao watu wanafanya kwa ajili ya kuwa active na mashabiki. Yaani kwamba mashabiki zao wawe active ndani ya wiki moja, wasanii wa muziki mwingine wataingia, watafanya nao, watawatumia, alafu watawatelekeza, watasepa.
Hiyo session ya Ibra hujaijibu bado kwa sababu alikuomba hadharani.
Mmenijazia maswali mengi wakati mmoja.
Sawa, hiyo ya Ibra tujibu.
Tuondoe kwanza kwa.
Mmeniulizaje kwa Ibra?
Kwamba ya Ibra ulimsupport ukasema anaimba vizuri, Ibra akashare video yako na akazungumza kwamba anatamani umsaidie. Nafikiri ile post uliiona na naamini baada ya hapo mlizungumza WhatsApp, na watu wengi waliamini kwamba utamsaidia kwa nafasi moja ama nyingine, ila kwa sababu kwa sisi ambao tumebadilika kwa kufahamu kwamba sio mtu ambaye ukimsaidia mtu unaweka vitu public, ulimsaidia kutoka pale alipo Konde Gang.
Hapana, sio muongo. Kipindi ambacho Sekeseke la Ibra linatokea, mimi nilikuwa niko Mbeya. Sasa nilimcheki nikamwambia kwanza kwenye hii Money Talks ilitakiwa Ibra awepo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Nikamwambia Ibra inakuaje kama kawa uhakika kanisimulia baadhi ya mambo. Sasa mimi sio mtu ambaye naweza nikatoka nje nikaanza kusema eti fulani niliongea naye hiki au niliongea naye hiki. No. I'm not that. Mimi sio mtu wa design hiyo. Kwa hiyo tuliongea naye baadhi ya mambo, nikakubaliana naye. Nadhani kama kutakuwa kuna mwendelezo wa baadhi ya mambo mtayaona, lakini siwezi kusema kama nilimsaidia au sikumsaidia.
Ila umefurahi baada ya kutoka pale alipo.
Yeah, nimefurahi kwa sababu ni dogo ambaye mimi namkubali. Ukiachana na mambo ya wasanii, msanii unaweza ukawa leo ukamkubali, lakini kesho akatoka akajifanya nini hivyo, yaani si unaelewa mambo yao. Lakini binafsi mimi sio mnafiki. Mimi kama sikukubali ni sikukubali. Siwezi kupretend. Mimi leo siwezi nikapretend kwamba naipenda Singeli. Umeelewa? Siwezi kupretend, lakini naipenda hip hop. Si umeelewa? Na R&B naweza nikasikiliza, lakini sio yale mambo ya mapenzi mapenzi sana. No.
Lakini hao huo muziki haupendi, kuna vijana wako inspired kupitia wewe, so wewe ni kama pia unawavunja moyo wakati mwingine.
No, siwavunji moyo, natamani, yani Singeli ambayo naweza nikaisikiliza mimi sio ile ya matusi.
Okay.
Ile ya achana na hiyo mara si nini, kuna kauli siwezi kuzizungumza kwa brand yangu, umeelewa? Lakini ni mziki ambao ni mzuri, ni wetu wa Kitanzania, ni vizuri kusupport kitu chetu, lakini kuna kauli ambazo wanazitumia. Mimi mwenyewe kuna muda natumia kauli pumbavu, mshenzi, sijui nini, watu hawapendi, lakini kuna zile ambazo wao wanaongea mambo kabisa yale ya ndani. Wanatumia kabisa mpaka viungo vya binadamu, si umeelewa? Sasa yale mambo kibinafsi kwa watoto wanaokuja hawa, yani tufanye mambo tusimalize kabisa mpaka tukawaharibia hawa watoto hii generation inayokuja. Kwa sababu hii generation inayokuja inategemea zaidi na wamekuja digitali.
Umeelewa? Watoto sasa hivi wanajua kila kitu. Hata ukizungumza neno hujalimalizia, wao wanajua umeongea nini. Sasa nyimbo nyingi hizi za design hiyo wanakuwa wanaongea matusi afu wanajifanya kama hawamalizii.
Okay.
Sasa ile pale sio kwamba eti watu wanakuwa wale nini wanakuwa hawajui, watoto wanajua.
Okay. Okay, asante sana.
Hapo so sorry, nataka ni switch kidogo, Chief. Brai, utauliza, umeuliza mengi sana.
Okay, so mimi naelewa kwamba Chief Goodlive ni package kubwa, lakini pia tuliona picha kadhaa zikikuonesha huko Dodoma, lakini pia tuliona huko na kadi za CCM.
Subiri mara moja.
Hebu tuambie Chief, mwisho wa mwezi huu kuna mambo makubwa yanaendelea Dodoma. Tupite hapa. Nini tutarajie kutoka Okay.
Jambo linaanza kesho, sio mwezi ujao. Sisi watu wa ndani tunajua.
Okay.
Okay, sawa. Video yako ya jana kuhusu binadamu, unaweza ukamsaidia mtu na nini, hospitali na nini. Instead tulizungumza mema ambayo mama ameyafanya. Lakini kwenye video yako ikazungumza jinsi binadamu wanavyobadilika. Na hii pengine watu wanaunganisha dots na yale ambayo yanaendelea. Kuna baadhi ya wachache ambao pengine wanamzungumzia rais wetu katika namna ya tofauti. As a chief, kijana tajiri Tanzania na East Africa na Afrika kwa ujumla, ulizungumza, lakini sisi tulidefine kwamba umejaribu kutoa mifano hai. Kuna namna yote unachukizwa na haya ambayo yanaendelea, mtu akimzungumzia rais wetu kipenzi kwa namna ya tofauti, licha ya kuwa mama anafanya kazi na mazuri tunayaona?
Hapo no comment. Niulize swali lingine.
Okay, tunaona the way ambavyo Kenya wamekuwa kinyume kidogo, na we pia tunataka utuambie, je, na we pia ni muhanga? Kwa sababu ulizungumza mengi dhidi yao, lakini pia ulikuwa ukijibishana nao katika moja na mbili. Hebu tupe hapo.
Niulize swali vizuri. Umesema? Ni mwanga wa nini? Yaani mwanga wa nini?
Tuanze kwamba Tanzania na Kenya sasa hivi iko kwenye msuguano mkubwa wa mabishano, na sasa hivi ni ya kisiasa, lakini siku za nyuma nyie mlianza, walianza masuala ya fedha.
Mabishano Tulikuwa tunabishana masuala ya fedha.
Je, wewe unahisi kwenye mambo ya fedha wameshindwa, sasa imebidi wahamie kwenye siasa?
Of course, kwa mambo ya fedha wa Kenya wamenishindwa, by the way, wamenishindwa 100% kwa sababu Wakenya kwanza ni maskini, hawana chochote cha kushindana na sisi. Wakenya, Kenya nzima ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa kiume wanabishana masuala ya unga. Nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, wewe mara yako ya mwisho kwenda dukani kununua unga ni lini? Ukumbuki. Sasa Wakenya huko takataka wanakaa wanabishana na sisi sasa hivi, wanakuja wanatukana matusi, wakati wao maisha yao ni ya shida. Yaani Wakenya wengi maisha yao mmoja mmoja ni ya shida, lakini sisi wa Tanzania hata kama tunasema sisi tunaishi maisha magumu, lakini kila Mtanzania hakosi 10,000, 15,000, 20,000. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Hawezi kulala na njaa, ni kwamba mtu amelala na njaa siku 3 4, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Kenya inaonekana ni wana njaa 100%. Madogo wanashinda ghetto huko, hawana kazi za kufanya, wanakabana, wanafanya nini. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema Wakenya baada ya kushindwana kwenye masuala ya kushindana kuhusiana na fedha, sasa hivi wamekuja na njia nyingine ambayo binafsi naona kama wamebugi, ni ya kipumbavu. Alafu mimi naona kama ni watoto wadogo. Mimi binafsi matajiri wao vijana ambao wao wanawachukulia pale kama ni vijana sijui wa Kenya. Mimi wale naweza nikawanunua afu nikaja huku Tanzania nikawa wafanya wafuge mbwa zangu. Yaani wakawa ni wale ambao wanaenda kufanya mbwa zangu malisho, wanaenda kuzilisha. Si tumeelewana? Kwa hiyo binafsi Wakenya sioni kitu cha kuwazungumzia. Namzungumziaje mtu ambaye nimemzidi kila kitu? Binafsi nimewazidi Wakenya kila kitu. Yaani huwezi ukamfananisha kijana mwenye umri kama wangu Kenya, utamfananisha na mimi. Tanzania angalau kidogo hapo wanaojisogeza sogeza, lakini Kenya maskini mbwa takataka wote.
Pengine pete yako moja inaweza ikanunua umbali gani wa Kenya ama eneo gani?
Hii inanunua Kisumu yote, inanunua Kakamega.
Pete yako ipi pengine ungetuonyesha ile ambayo inaweza ikanunua Kisumu?
Kila pete niliyovaa mimi ni hela nyingi, umeelewa? Hizi ni pure gold babu.
Kwa Naivasha, Kilimani, kote wananunua na pete yako.
Okay, pete ambayo unanunua Kisumu.
Ngoja nikwambie. Hii pete moja naweza nikainunua Nairobi. Hii ya pili nainunua tufanye Kakamega. Hii ya tatu nanunua Mombasa. Umeelewa? Hii hapa Kilimani kwa sababu haka ndo kako kidole cha mwisho. Lakini hii hapa hii Nairobi. Hii watoto wa Nairobi wote pale sijui takataka zote nazinunua.
Na chini tunanunua chini.
Cheni sasa ndo usiongee, hiyo ni kitu kingine babu. Vijana wote wanaojifanya wao ni wapigania haki, sijui wanafanya wanapigania maisha wengine wakati wao wana njaa, nanunua wote takataka wale. Hii. Ma uwezo kumpigania mtu ashibe wakati wewe tu binafsi una njaa. Kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini Wakenya wanasema kuna namna ambayo walikuini kwenye kuripoti kwenye mitandao ya
Account. Sasa mimi account ndo nini? Mimi unaripoti account nanunua nyingine. Nanunua tena kubwa zaidi ya ile ulioripoti.
kwa wanatonga maji kwenye kinu.
Ah, Mimi huwezi ukanipoteza bro, labda mimi niamue kupotea.
Walifanya sikukuu.
Mimi niamue kabisa kwamba sasa hivi sitaki kutumia mitandao ya kijamii. Lakini mimi unaweza ukaniripoti kwenye akaunti yangu, lakini posti zangu ukaziona kwenye peji zote za udaku za Kenya. Utaripoti zote, utaweza?
Moja kitu kikubwa ambacho nilikuja kuambiwa kwa nini Wakenya wanakuattack ni kwa sababu walishaona kwamba njia mojawapo ya wao kuzungumziwa kuonekana wapo active ni kukuattack wewe. Is it true? Iko kitu ambacho nilichokisikia?
100%, kwa sababu wakinizungumzia sio tu hao. Binafsi mimi ukiona mtu ananizungumzia jua anataka mileage, anataka kuonekana, anataka kutrend, anataka watu wamzingatie. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sasa hivi kwa East Africa mimi ndo kijana mwenye ushawishi kuliko kijana yoyote. Sioni kijana ambaye anaweza akasimama na mimi kwenye masuala ya ushawishi na akanizidi. Hilo ni swala alipo.
So tuseme vijana wote wameungana kumzungumzia Chief ili wapate marriage.
Na mimi siwezi kuwajibu, nitakuwa nawaangalia tu kama mafala, kwa sababu unamzungumziaje mtu ambaye amekuzidi kila kitu mpaka dhambi? Unajua dhambi zangu mimi ni kubwa kuliko hata hao watu wanaonizungumzia. Kwa hiyo siwezi kukaa na bishana nao.
So pengine watu wanaweza wakajiuliza labda utakuwa labda kuna vijana wako Nairobi wanatamani wako ambao kila sehemu kuna watu ambao wako right na wengine wako wrong, tunaamini hivyo. So inawezekana labda kuna vijana wengine wanakuhitaji wewe uende kule Kenya. Ikitokea umeenda Kenya, wengi wao wanakuhitaji.
Sio wengine wengi wanatamani sana.
Sasa pengine na hawa vijana ambao wanakuattack, huoni kwamba pengine siku wakikuona pale wanaweza wakafanya fujo na nini, hofi iko kitu
Wanamfanyia fujo naye. Wewe unazifanyia fujo hela. Unajua nguvu ya hela wewe? Eh? Mimi mtu ananigusa, anataka nini?
Sawa. Chief, wewe ni tajiri ambaye utajiri wako unawachanganya sana watu.
Eh. Na ndo ninapenda hivyo.
Watu kuna namna kila mtu anadefine kwa staili yake kuhusu utajiri wako. Mara nyingi umekuwa ukihusishwa pia na masuala ya Freemason, lakini pia juzi tumeona bwana kwamba chama ambacho kinaaminika duniani kwa kuwapa watu fedha kimefilisika mpaka kinadaiwa kodi.
Kinadaiwa kodi eh?
Na ulicheka sana, yaani kicheko chako kilikuwa ni cha aina yake.
Na pengine ukasema upo tayari kuwalipia Freemason kodi. Sasa kidogo watu wanajiuliza kwamba pengine chifu amebeba zile hisa zote za Freemason na kujibebesha yeye utajiri.
Yaani?
kwamba watu wanakuhusisha na Freemason, right? Kwa hiyo wanaamini kwamba baada ya kujiunga Freemason, Chief katoka na mzigo wote bwana. Freemason amefilisika.
Freemason wenyewe si ndo hao maskini.
Wanadaiwa kodi.
Unathibitishaje hilo?
Mimi siwezi kuwa Freemason kwa sababu Freemason ni maskini. Yaani watu wanaojiunga Freemason wengi ni maskini, wale ambao wanatamani kuwa na maisha ya juu, wakizani kila mtu ambaye ana maisha ya juu ni Freemason. Yaani wapumbavu na maskini wanaenda kujiunga Freemason wakiamini ya kwamba Freemason ni matajiri watawapa utajiri, kumbe wanaenda kuungana na maskini wenzao ambao na wao mwanzo walijiunga wakizani kule kuna utajiri. Ni upumbavu tu. Hamna Freemason anayekupa hela. Ni wajinga.
Nini kilikugusa ukacheka sana baada ya kusikia hekalu lao linadaiwa?
Umeelewa? Nikacheka kutokana na mindset za watu, kwa sababu watu wengi wanaamini na wameaminishwa kwamba Freemason ndio inafanya wao watu wawe matajiri. Kwa hiyo baada ya Freemason kuonekana wamedaiwa, ndio nikawa nacheka sasa kwamba wewe sikia, ndugu zenu hao ambao mnaamini kwamba mkijiunga nao watakuwa matajiri, si ndio hao wanadaiwa kodi maskini hao?
Pengine kuna mtu anaweza kana anajiuliza, Chief anakaa da baada ya muda fulani and then anarudi Mbeya. Kuna siri gani kati ya kukaa da miezi kadhaa na kwenda Mbeya miezi kadhaa? Kwa sababu ukikaa Mbeya si chini ya miezi mitatu nafikiri, mitatu miwili hivi. Mtu anaweza kana anaunganisha dot Mbeya nyumbani kuna nini Mbeya na huku, kwa sababu watu wanaunganisha dot Mbeya kuna yale mapango ya mizimu ambayo ukiomba mambo yanakuwa kweli na nini. Kuna mtu anaweza kana anajiuliza hilo kwa sababu ni swali ambalo nilitoa kwenye comments. Chief why da trip Mbeya, da trip Mbeya.
Okay. Siku zote anasema kuna kauli anasema mkataa kwao ni mtumwa. Kwa hiyo kila mtu ana kwao. Na kama unaenda kwenu unaomba, ukirudi mjini unapata, kwa nini usirudi nyumbani kwenda kushukuru? Lazima ukashukuru. Kwa hiyo mimi huwa naenda nyumbani kushukuru, lakini pia watu wangu wa Kyela wananipokea vizuri na wananiheshimisha na wananiheshimu.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi nikifikaga wilayani kwetu, boda boda, wamama, wakina nani wanakuja kunipokea kabla sijafika. Yaani wanakuja kunipokea. Umeelewa? Sasa heshima wanazonipa nyumbani ndio inanifanya ni hata nikitoka nikumbuke kurudi nyumbani.
Okay. Kuna baadhi ya comment nakutana nazo kwenye peji zako na wengi wanakuwa wanauliza sana, wanataka kujua kwamba Chifu ni kweli amekuwa akifanya mambo makubwa kusaidia watu ambao wana uhitaji, lakini amekuwa akisaidia kundi la watoto yatima kwa upana sana na sio mara moja.
Watu hawa pia wanauliza mbona chifu hajawahi kuona labda siku labda na dada zake au kaka zake au ndugu zake, labda unawafanya tu iwe private kwa sababu ya mambo yako tu binafsi kwamba watu wasijulikane sana.
Yeah, kuna maisha yangu binafsi na kuna maisha ambayo nimechagua watu wengine wayaone.
Okay.
Okay.
Mimi binafsi ni mtu ambaye na mambo mengi ambayo watu hawayajui kuhusiana na mimi.
Okay.
Na nimeweka pending. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanahisi wananijua, lakini binafsi wanakuwa hawanijui kwa sababu mambo mengi siwaonyeshi, ninayowaonyesha ni machache.
Okay. Unajisikiaje namna ambavyo umekuwa ni mtu ambaye huwezi kufikika kirahisi?
Ni kitu ambacho nilikitengeneza toka naanza kujitafuta.
Okay.
Kwa hiyo najisikia poa kwa sababu mimi ndo nilitengeneza hivyo.
Okay.
Kwamba mimi sio mtu ambaye unaweza ukanikuta kirahisi au tukakutana na wewe kirahisi rahisi tu hivyo.
Okay. Kuna changamoto labda kukutaka kukomoa tu mipango yako au na michongo yako yote.
Sio nishawahi, mara nyingi tu watu wanajitokeza, lakini mimi ni spiritual healer, kwa hiyo kuna mambo nayaona kabla hayajatokea, kwa hiyo najua.
Okay, by the way pia una maadui wengi kwenye mtandao wa X, Twitter. I think so you know that.
Yeah, I know that.
Na unaweza solve vipi? Kwa sababu sometimes watu wanameisha stories za uongo ambazo wao pia hazina ukweli, na pia na Kigogo, bwana Kigogo kuhusu kaburi la bilioni 1, stuff like that, watu wanaamini, pengine tungetamani pia kujua is it true?
Okay. Sasa hizo stories za uongo ndo zinanipa malaria. Simfuatiliagi huyo mtu, siko sijui chochote kuhusu yeye. Niulize swali lingine.
So okay, kuhusu haters wa Twitter nini, au unaweza kusolve vipi though, kwa sababu watu wanakuchafua.
Siwezi kusolve kwa sababu mimi sitaki kuwa rubbed na kila mtu. Unapoona hakuna mtu anayekuchukia, jua kabisa hauna impact, hauna issue. Ni mtu rahisi, ndio maana hakuna mtu ambaye anakuchukia. Kwa mimi napenda kuchukiwa kama hivyo ambavyo wananitengenezea baadhi ya story ambazo sio za kweli kuhusu mimi.
Okay.
Nazipenda kwa sababu zinafanya watu ambao wananiona kwa mara ya kwanza kupitia hizo account kuja kutafuta account yangu, kuja kunitambua mimi ni nani. Kwa hiyo wanatoka kwenye story za uongo, baadaye wanakuja kwenye maisha yangu halisi, wanagundua walidanganya.
Kuna haters zote shaka kuombaga pesa bana, brother, nimeishiwa tu, Justin, nafanya tu hivyo kwa ajili ya kutafuta ugali tu.
Watu wengi mtandaoni ananiandika vibaya, alafu nikikutana naye anacheka cheka, brother, unajua ndo tunajitafutia maisha, basi unaachana naye.